Wanachama wa kundi la Malisho la Oldonyonyokie lililoko Magadi, kaunti ya Kajiado, wamefichua njama ya kunyakuliwa kwa ardhi yao na watu binafsi pamoja na kampuni ambazo wanasema si wanachama wa kundi hilo la Malisho. Wakizungumza kwenye mkutano ulioandaliwa katika eneo hilo, wanasema wameshangaa kuona majina ya kampuni na watu binafsi ambao si wanachama wakipewa hadi ekari 3,000 za ardhi bila ufahamu wao. Robert Masai na mengi zaidi.
Wanachama hao wanadai kuwa sajili ya majina iliyoko mikononi mwao inaashiria kuwa majina mapya zaidi ya 90 pamoja na kampuni 7 zimeratibiwa kunufaika na ugavi wa ardhi hiyo licha ya kutokuwepo kwenye sajili ya awali.
Tumeona it is so unfair mtu mmoja akuwe kwa register mara 10 ama other companies, people that we don't even know. They are not from this community, they are not from maybe Kajiado. How do we bring an investment, a whole group, and involve them in this land? Yet the children of Oldonyonyokie are there.
Kitu ya ajabu ni ya kwamba waligawa, walipatia watu wa nje bila sisi, bila idhini yetu.
Wamewalaumu viongozi wa kundi hilo la Malisho kwa kuendeleza njama hiyo, ambapo licha ya maafikiano ya kila mwanachama kutakiwa kunufaika na ekari 132 za ardhi, wamewapa jamaa zao maelfu ya ekari za ardhi, na pia wanadaiwa kunyakua sehemu zilizotengewa mabwawa ya maji kwa manufaa ya umma.
The area officials from this group ranch who has more than 10 hectares, 10 parcels for one person. Their relatives, their wives, their children have more than 10 parcels each.
Unakuta kama water pan dam kama hii wanawekea 92 acres ambayo member 92 acres kwa mali ya maji ama water points is that juning booster inakuwa eka mingi na anawekea parcel kwa hii parcel 2 na 1. Nani atachukua hiyo? Na hiyo booster haiko huko.
Wanasema baadhi ya wanachama wameachwa nje ya ugavi huo, huku wengine wakipata vipande vidogo vya ardhi. Sasa wanataka Wizara ya Ardhi hapa Kajiado kuingilia kati na kusitisha shughuli zote hadi pale mwafaka utapatikana.
We've lost trust with the committee that has been mandated to carry out the demarcation at Oldonyonyokie. The process should stop immediately until all the members are clear that the process is free and fair.
Mimi mwenyewe nikiwa kama representative wao, hoja lije bungeni sasa mara moja la dharura kwa sababu ya kazi hii. Mahali imefika sasa kazi hii, naomba tu isimame, tukuje tukae chini and then we know where is the problem, what is the problem, and we try to resolve things amicably.
Na tuko hapa kusimamisha hiyo ukora. Tunapinga vikali, tunasema hatutaki kabisa kabisa.
Tulimtafuta mwenyekiti wa kundi hilo la Malisho Daniel Njui ambaye anatuhumiwa kuendeleza njama hiyo ya unyakuzi wa ardhi, na licha ya kuahidi kusema nasi baadaye, hadi tukienda hewani hajajibu simu zetu wala arafa. Wanachama wa kundi hili la Malisho wanataka idara ya ardhi katika serikali ya kaunti ya Kajiado kusimamisha ugavi wa ardhi, wakihofia kuwa iwapo zoezi hilo litaendelea huenda wakapoteza ardhi yao. Robert Masai, runinga ya Citizen, Oldonyonyokie, Magadi, Kajiado Magharibi.